Ndugu zangu, wewe shababu, mtoto wa kiume, tena mi nataka wanisikie, nataka wanisikie wanaojiita wasanii. Msanii huiga mema, msanii yeye ndio kioo cha jamii. Wanapokuwa wasanii wanaume wakatusukia nywele, wakatuvalia vidani, wakatoboa pua, wakatoboa masikio, wamebakisha nini tena? Nini wamebakisha? Wewe mtoto wa kiume shababu, umeumbwa rijali, na huku kwa upande wetu wa imani tunasema arrijali kawamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Sasa nyie wanaume mliokuwa wasimamizi, mnatia vipini, mnatoboa masikio, mnavaa herini, mmebakisha nini? Nini mmebakisha? Mtu huiga mema, haigi mabaya. Mnatuharibia, mnatuharibia, mnatuharibia Tanzania, mnaiharibu. CCM oye! Lakini jengine, wanawake wenzangu, hivi tujiulizeni, haya mapenzi gani ya kuwalea watoto, kuwapa uhuru wa kupindukia? Watoto wanaingia ndani ya majumba time wanazotaka, wanatoka time wanazotaka. Ndugu zangu, tunakosea wapi? Thamani yetu sisi wanawake ni nini? Mbona tumefikia kuwa hatujitambui? Na hawa wanaume hawa wanajiuliza, ng'ombe afuge wa nini wakati maziwa anapata? Wanajiuliza hao, kwa nini afuge ng'ombe wakati maziwa anapata? Atatafuta ndoa ya nini wakati mwanamke anayemhitaji wakati wote unakwenda? Umejirahisisha, thamani yako huijui. Wanawake lazima tujitambue, tujue thamani yetu.
Mama, sema kweli dada yangu, wewe.
Anayekutaka hakuiti kwenye vipenu, huja kwenu. Anayekutaka hakuiti kwenye vipenu, huja kwenu. Huyo ndiye anayekutaka. Utajikuta unammalizia kila kitu mwanamme, maana siku hizi imeingia show. Hujaolewa wewe, umekuwa mwanamme unamwita mume wangu. Ndio fashion ya sasa. Neno mume ni kitu adhimu chenye thamani. Leo wanaume wote hawajaoa wanaitwa mume, mume wangu, mume wangu. CCM oye! Uchungu wa mwana.